Wanasema kuteleza si kuanguka. Wahenga wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Pengine hii ndio kauli ambayo mpaka hivi sasa wana Simba, lakini pia wale wadau wote ambao wanaipenda Simba Sports Club wanajiuliza na kujieleza ndani ya mioyo yao. Hii leo wana mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Wao ndio wenyeji wanamwalika Namungo Football Club, The Southern Killers. Hawa ni wauaji kutokea kule kusini katika dimba la Uhuru. Mchezo utachezwa katika dimba hili majira ya saa 10 kamili jioni. Tutakwenda kushuhudia kwa mara nyingine tena Simba Sports Club akirejea hapa katika dimba hili. Mchezo wake wa mwisho hapa alicheza dhidi ya Coastal Union, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima, na akaweza kupata ushindi. Jean Otos Baleke akiondoka na mpira kwa maana ya hat-trick. Anarejea tena hii leo Simba baada ya kupoteza mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja jirani tu, uwanja wa Benjamin Mkapa, dimba kubwa kweli kweli. Hapa alipokea kichapo cha mabao 5-1 dhidi ya mtani wake wa jadi Young Africans Sports Club. Baada ya mchezo huu wa Novemba 5, hii leo Novemba 9 anarejea tena na kwa mara hii anakutana na The Southern Killers, wauaji hawa kutokea kusini. Rekodi kwa ufupi kwa hawa The Southern Killers katika ardhi ya Dar es Salaam, waliweza kumtunishia misuli Young Africans na Young Africans akapata ushindi kwa toshi dakika za jioni, bao 1-0 linampa alama 3. Lakini akajiuliza tena Namungo kwa Dar es Salaam hapa anakosea wapi? Akaja kujipata na akaweza kumchabanga Azam FC mabao 3 na anaweza kupata alama 3 kwa hapa Dar es Salaam. Hii leo anarejea tena Dar es Salaam na mara hii anakutana na wanalunyasi Simba Sports Club. Dimba ni Uhuru, kwenda kushuhudia hapo baadaye nini kitakwenda kutokea. Mpenja TV tupo hapa kukuletea matukio yote muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu na kuyaona kuelekea katika mchezo huu muhimu kwa wanalunyasi, pengine ukawa ni mchezo wa kufuta machungu yao ambao waliyapata Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niko sambamba na Bruno Kalolena. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo ipasavyo. Mapembe Lokago hawa wanatupa nguvu. Mpenja TV wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani na Afrika Mashariki kwa ujumla. Unaweza kusafirisha mizigo ambayo iko China kuja hapa nyumbani kwa uharaka, lakini pia kwa gharama nafuu kupitia Mapembe Lokago, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa viwalo ama zile nguo na vifaa vya michezo OG ama originali. Karibu hivi sasa mpaka tamati uweze kuyajua yale yote ambayo yanaendelea hapa nje ya dimba la Uhuru, na hapo baadaye pia utaweza kufahamu kupitia Mpenja TV. Lakini kwa ufupi tu, kama unavyojionea hali iko shwari, hakuna mvua, kuna kajua fulani hivi ambako hakaumizi sana. Kwa maana hiyo hali ya hewa ipo vizuri kabisa. Pengine hapo baadaye ikiwa hivi hivi tutakwenda kushuhudia mchezo ambao una utulivu wa aina yake. Bwana bosi, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Upo vizuri? Bwana, mapema sana na uzi wako wa mnyama.
Hatukati tamaa.
Hamkati tamaa. Kuna watu wanasema bwana kama kinyonge hivi.
Hamna, sio kinyonge, yale ni matokeo ya mpira. Matokeo ni yapo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Kwa sisi haikuwa bahati yetu siku hiyo, wametufunga. Tunasema tusahau yaliyopita, tugange.
Mgange ajaye. Bwana, sababu ofisa habari ashasema hata ulie vipi hawezi kumfufua maiti.
Hauwezi ukarudisha yale ishapita. Tulipokosea, tumefanya makosa, wenzetu wametumia makosa hayo, wametuadhibu. Kwa hiyo kilichobaki tumeshukuru Mungu, tumeshasahau. Wengine sisi tumeshasahau. Kama hatujacheza na Yanga, tumeshasahau, tunaendelea. Tumekuja leo tena uwanjani kuangalia na Mungu.
Sawa, leo bwana Uhuru, dimba la Uhuru. Mara mwisho hapa mlimtwanga kwa Star Union. Jean Otos Baleke akaweka hat-trick hapa. Naikumbuka uzuri sana ile. Leo mnarejea na Namungo. Namungo huyu alimsumbua Yanga. Unakumbuka bao moja jioni. Bado Namungo ina Cedric Kaze ile. Namungo huyu akamporomoshia kichapo Azam FC. Iko ipo chini ya Dennis Kitambi. Leo mnakutana na Dennis Kitambi tena kwa Namungo ambaye ameshawasumbua vigogo. Unaona leo mkienda kupata matokeo mbele ya Namungo
Kila timu ina mfumo wake, pia Azam wana mfumo wao, Yanga wana mfumo wao, pia Simba nao wana mfumo wao. Kwa hiyo mfumo waliocheza Yanga, waliocheza Azam sio tutaocheza sisi hapa. Kwa hiyo kila kitu ni dakika 90. Kwa hiyo tusubirie matokeo baadaye yatakuwaje, ila na imani na timu yangu, na imani na kocha Selemani Matola. Yani tutapata ushindi.
mnapata ushindi. Kwani ukumsikia kocha wa Namungo anasema bana yeye pale ambapo mmepoteza pale, yeye anapitia kwenye njia ile ile ambayo mmeacha kwa Al Ahly, amewaona, na kwa Yanga mnapiga goli 5, kaona ile njia kwa anapitia mle mle leo.
Unajua hayo ni maneno, lazima yani, lazima utambe ili wapinzani yani kidogo nao wakae ile yani kwenye hali ya pressure.
Kama wanaogopesha ogopesha hivi.
Ila kwa sisi tunachukulia kawaida, ni maneno tu, yani hayo haiwezi akatutisha. Kwa hiyo Chochote inaweza kikatokea, ila mimi na uhakika na timu yangu, na hakika na wachezaji wangu, wachezaji wetu, yani naamini tunashinda leo.
Chini ya Suleiman Matola hii leo nategemea makubwa.
Huyo hana mbambamba, yani ni uhakika 100% yani tunashinda.
Mnashinda. Kwa hata ukiona bwana, oh, watu wanazungumza zungumza bwana bila kocha hivi na hivi.
Hayo ni maneno. Hayo yalishapita. Unajua kufungwa ni changamoto, na sisi tumefungwa, tumepata changamoto, wametambua bana kulikuwa na makosa sehemu fulani, ndio maana kuna hatua zimechukuliwa. Umeona? Kuna hatua zimechukuliwa, wamefanya maamuzi waliofanya, kama ni sahihi au sio sahihi, wao viongozi ndo wanafahamu. Ila sisi tunachoamini timu yetu iko vizuri, na kocha ambaye alowekwa na viongozi tunaamini yuko vizuri, pia tunatarajia ushindi leo.
Vipi ukisikia kuna taarifa za mtu kama Sadio Kanute lakini pia mkandaji Kibu D pengine wakaukosa mchezo huu leo kutokana na majeraha ambayo aliyapata kule. Hii haikupi wasiwasi wote kuelekea mechi ngumu kama hii?
Kikosi chetu kipana kwa Kibu Dennis wapo mawinga wengi pale, kina Luis Miquissone watacheza. Yani uwezo wa Luis Miquissone ni mkubwa, sio ya kumshinda kwenye mechi kama hii ya Namungo. Pia kwa dimbani pale kati Sadio Kanouté wenyewe unafahamu, kuna Muzamiru, kuna Ngoma, kwa hiyo hamna kitu kitachoharibika. Kuna Abdalla Hamisi kama sijakosea. Kwa hiyo yani tuna wachezaji wengi ambao hata wakiumia wanaweza wakacheza vizuri kabisa. Na tunaomba tu kocha awaangalie na hao ambao bado hawajawapanga, afanye rotation ya hapa na pale, hata kama sio wachezaji wote, tunaweza wakafanya rotation labda ya wachezaji wawili kwenye kikosi kile first 11, wanao wakacheza wakaonekana, ili wawe kwenye form. Ili wanapoingia wasiwe wageni kwenye mechi, wawe na confidence ya mechi.
Leo nategemea walau ushindi hata wa mabao mangapi? Yaani kila ukiangalia angalia unaona
Leo bwana, leo kosa kosa leo wanakula bao tatu yani.
leo kosa kosa. Kwa hiyo yale machungu yote anakuja.
Watu wana hasira, watu wana hasira. Kina Baleke watu wanatamani waongoze wawe wafungaji bora pale.
Watu wana hasira.
Unajua kuna washamba wamekaa pale juu, afu haistahili wakae pale juu.
Maxi Mpia Nzengeli tayari ashaanza kuweka weka. Kumbe kina Max hawastahili kukaa pale.
Pale wana pale ina wenyewe baba, ina wenyewe pale.
Na wenyewe.
We tulia mpaka jioni.
Wenyewe nataka niwajua wenyewe. Wao wenyewe niwajue.
Kina Baleke, kina Baleke.
Kwa Max pale yani sio kwake pale.
We subiria jioni ikifika, mtu kashapiga trick hapa, anakaa juu pale.
Na ile dimba kashalizoea kwa hat-trick.
Hamna kitu leo, mechi imeisha.
Leo mechi imeisha.
Imeisha.
Bwana wanakuita nani wewe?
Mimi bwana naitwa Omari Salum.
Omari Salum.
Ukipenda ni photographer, unaweza kuita ni photographer.
Watu wanaweza kukuita photographer.
Ni photographer au ukipenda ni modern saa, yote majina yangu. Mimi ni mwalimu pia kwenye tasnia yangu.
Nakubali bwana, shukrani sana. Huo vizuri.
Niko good.
Na uzi wa Mwananchi leo Namungo ndo ilibidi tuzione jezi hapa kwa sababu ni Simba na Namungo, lakini tayari upo hapa katika dimba la Uhuru. Nini hasa cha unakuja kukiangalia hapa ndugu yangu wewe?
Tunakuja kuangalia mtu anavyozidi kuendelea kuteketea.
Leo umefuata kuangalia mtu anapoteketea. Kwa maana
Yani anavyozidi kuendelea kuumia, yani kwamba kwa sababu tulishafanya maumivu mwanzo, tunazidi kuendelea kuangalia ya kile kidonda chake kabla hakijapona, tunataka tuendelee kuangalia namna gani ambavyo watoto wanavyoendelea kukichezea kile kidonda chake.
yule ambaye amemtia kidonda
Yani ndo kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa uwanjani na nimekuja kwa maana hiyo zaidi. Ya sina sababu nyingine ya msingi ilonileta zaidi ya kuja kuangalia watoto watakavyokichezea kidonda cha mtu mzima huyu. Ambaye baada ya mimi mtu mzima mwenzake kumuonesha kwamba mimi ni nani na yeye ni nani, maji na mchele vikajitenga.
kajitenga
Ya kwa hiyo hatuna kitu kingine zaidi ya hicho.
kwa kile kichapo cha mabao matano.
Matano, sio tu matano, unaweza kusema kono la nyani namna hii hapa hivi.
Kwa unaona nyani. Unamkumbuka Namungo Azam Complex ndo alikupa wakati mgumu ule.
Namungo.
Lakini jana kwenye press conference akasema atatumia njia, yaani atatumia kile ambacho mmekifanya nyinyi ili aje amwadhibu Simba. Kwa hiyo unaamini kwa kile ambacho alikuonyesha pale Azam Complex na kile ambacho amezungumza kwenye press conference, unaamini leo atapata matokeo mbele ya Simba?
Ya ni utulivu tu. Unafikiri kwani kuna kitu ambacho kinashindikana? Ni Yanga hii ambayo ilimfunga Simba 5, ndio Yanga hii ambayo Tanga imeenda kupata goli moja. Kwa hiyo ni utulivu tu na wachezaji kujituliza na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Wakiwaheshimu wapinzani wanaweza wakafanya kitu kikubwa ambacho watu wakabaki wanashangaa. Kwa hiyo inawezekana, hakuna lisilowezekana kwenye mpira, ndio maana mpira unadunda. Kwa hiyo mimi sidhani kama wanaweza wakashindwa kuwafunga, labda tu wao waingie kwa uoga na kujiogopa ogopa. Ya yanaweza akatokea yasiyotarajiwa, lakini wakijitahidi wakasema tunataka tucheze nao vizuri kwa heshima, Wanashinda vizuri.
Wengine wana hasira, unakumbuka watani wako.
Hasira zao ndo ziliwaponza kwetu. Kwa hiyo tunaweza kuwaponza pia kwa Namungo vile vile. Kwa sababu hasira siku zote huwa tunasema ni hasara. Kwa hiyo hasira zao kwetu ziliwaponza, na wakiendelea kufanya hasira zao vile vile na huku watakuja kuponzeka, kwa sababu Namungo pia hana timu mbovu kiasi hicho cha kusema kwamba unaweza ukaingia kichwa kichwa. Azam alikufa bila masiala aliumia. Ni Azam hii ambayo ina player wazuri kabisa wanaojitambua, lakini ilipotea. Kwa hiyo tunakwenda kushangaa kinachomkuta mnyama hapo, anavodidimia, anavyozidi kupotea, afu si kwetu
Wenyewe kwenu nyewe furaha.
sherehe tu, sherehe tu. Na ndio maana nikasema tushamalizana nayo.
Sababu ya kwenu ya Tanga mshamalizana nayo.
Yaani sisi kila anayetaka kwamba atuzamishe, sisi tunajitahidi kwamba huyu anayetuzamisha aidha tuzame naye au azame peke yake. Yaani sisi hatuzami. Kila anayetaka kutuzamisha ni kila wanaofikiria kwamba huyu ndo atakayetuzamisha sisi, anazama mwenyewe. Sisi tunaendelea juu kwa juu yani.
Kwenda juu kwa jana Walidi Mzize amewapa furaha ya aina yake.
Sisi tuko mawinguni. Ya ile ni inaitwa super sub.
Super saba.
Super sub ya maana sana ile inaitwa kisu cha bucha. Ya kile ni kisu cha bucha.
Akiishi makali.
Hakishagi makali. Yaani kile utakitumia muda wowote saa yoyote ukikihitaji, kwa sababu kipo tu kila siku. Ya ndo mambo ya Walidi Mzize. Kafunga goli moja kama yule, mimi napendaga kumuita ni Rashford wa Bongo, yani ni bonge moja ya striker nzuri sana. Hapo mbeleni tutakuja kuona vitu vizuri kutoka kwake.
Kutoka kwake.
Ya.
Bwana sawa bwana. Kwa hiyo wewe leo wewe Namungo bila kupepesa macho.
Mimi Namungo na naipenda sana Namungo kwa kweli.
Wewe Namungo.
Kwa leo lakini.
Kwa leo tu.
Kwa leo lakini siku zingine mimi siipendagi wala siipendagi hata kuiona ikicheza.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.